Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Nafikiri kama ambavyo ulikuwa mchezo wa kwanza, hii ni mechi ambayo ni ya mbinu, ni mechi ambayo inataka maarifa makubwa, hasa kwa upande wa benchi la ufundi kuweza kujua nini inataka katika mechi husika. Ukiangalia katika mechi ya kwanza, mwalimu aligundua kwamba kuna baadhi ya nyota hawapo, kwa hiyo akaamua kuufunga mchezo ili kutengeneza mazingira ya kujiandaa katika mechi ya pili, na kimsingi walifanikiwa kuweza kwa contain kutokana na aina ya wachezaji ambao walikuwa wameweza kuwatumia. Kwa hiyo hata kama ikitokea Yao Yao akawa hayupo na wengine hawapo, bado Yanga wana uwezo wa kwenda kucheza na kuweza kutafuta matokeo, kwa sababu wanachokitaka Yanga kule aidha ni kutoruhusu goli kabisa lolote, ili pengine mechi iweze kwenda kuamuliwa kwenye hatua ya matuta. Kwa hiyo nikiangalia kwa aina ya wachezaji ambao walikuwa nao, aina ambavyo wamekuwa wakicheza, bado na nafasi. Ukiangalia Jobu anafanya kazi nzuri akishirikiana na Bakari pamoja na Baka na Lomalisa katikati. Ukiangalia katika mechi ya pili hii, nafikiri mwalimu anaweza kwenda kuongeza kitu, pengine akaenda kumintroduce mtu kama Sure Boy kwenye eneo katikati, akawa na viungo watatu kwa maana ya Sure Boy, kwa maana ya Mudathir pamoja na Mkude. Na eneo la juu anaweza kwenda kumtumia Pacome, Max na Azizi na kupelekea timu ambayo inakwenda kucheza ikiwa haina mshambuliaji, huku silaha kubwa ikiwa ni kutengeneza uwiano wakati timu ikiwa na mpira na ikiwa haina mpira.
Kwa kile ambacho Mamelodi wamekionyesha hapa Dar es Salaam kwa Mkapa,
Kinachotakiwa sio kuifunga Mamelodi, kinachotakiwa ni kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali. Unaweza ukafuzu hata bila kushinda, na hapo ndo changamoto ya watu wengi ambao walikuwa hawajaelewa. Hii sio michezo ambayo unaangalia umiliki wa mpira, unaangalia magoli, upige mahesabu ambayo yataweza kuvusha. Mathalani Yanga akienda akitoka sare bila bila, wakaenda kwenye penalti akishinda anaweza kufuzu, akienda kule akapata goli moja moja na fuzu. Kwa hiyo mwalimu acha kuangalia yeye ni kupata matokeo ambayo mwisho wa siku katika aggregate yeye atakuwa na faida ya kuweza kufuzu kwenye hatua inayofuata, na kwa sababu tayari ana mzigo wowote mpaka tunapozungumza hawana mzigo, tofauti na wawakilishi wengine ambao tayari mpaka sasa hivi maana yake wako nyuma kwa goli moja. Kwa hiyo unapokwenda ugenini unakuwa na kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kwenda ku equalize ndio upate matokeo. Yanga hahitaji ku equalize, anatakiwa kwenda ku maintain kwenye kile ambacho alikuwa amekianza katika mechi ya kwanza. Kwa hiyo mwenye pressure atakuwa ni Mamelodi, ndio ataamua Yanga waje kucheza kwenye tempo ya namna gani.
Usisahau kusubscribe.